Baada ya miezi miwili kupita, hakukuwa na maelewano mazuri kati ya Ashura na Keni, kwa sababu mara zote Ashura hakutaka kumwona Lulu katika nyumba yake.
Keni, mimi sitaki kumuona Lulu kwenye nyumba yangu. Sitaki kumuona hapa. Keni, naomba unielewe. Hii nyumba ni yangu. Sitaki kumuona Lulu hapa. Keni, mbona hunijibu? Sitaki kumuona Lulu kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni yangu. Kumbuka umenunua kwa fedha zangu. Nataka ninapokusemesha huo unanijibu. Sitaki kumuona Lulu hapa. Keni, simtaki Lulu mimi hapa ndani. Ye kila siku tu anakuvalia nguo fupi fupi tu na kupita uchi mbele yako. Mi simtaki.
Ah! Haya, siendi kazini leo. Nenda mwenyewe.
Keni, mi simtaki Lulu hapa.
We mbwa, hebu usinisumbue. Kama umtake si uende ukamfukuze.
Basi ndio ulimleta, kamtoe sasa kwenye nyumba yangu.
Kwani wewe huwezi kuongea wewe? Siendi sasa, nenda kamtoe mwenyewe.
Basi ndio ulimleta, kamtoe. Tafuta sababu ya kumuondoa.
Ili anione mimi nina roho mbaya na wewe una roho nzuri, si ndio? Weka mfukuze, yule ni ndugu yako, na isitoshe kama unavyosema hii ni nyumba yako. Kwa hiyo una haki nayo na una haki ya kumfukuza yeyote umtakaye, hata mimi. Hello mkuu.
Basi Ashura alianza kulia na mara simu ya Keni ikaita. Keni akapokea akawa akiongea na mkuu wake, lakini kwa kuwa Ashura alikuwa akilia akafanya kelele. Keni akatoka akaenda sebleni huku anaongea na simu. Ashura naye akamfuata huko huko sebleni. Keni akaziba kile kiwambo cha sauti, akamwambia Ashu, hebu nyamaza wewe, kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe huoni kama naongea na simu? Basi Ashu akaendelea kumshika huku akiwa amepunguza sauti ya kulia. Keni akamaliza kuongea na mkuu wake, akapata maelekezo yote. Alikata simu na kuiweka mfukoni mwake. Akamuuliza Ashu, hivi Ashura unanitafuta nini lakini asubuhi yote hii? Ashura aliendelea kusisitiza kuwa hamtaki Lulu. Basi na yeye akamwambia sawa, ataondoka.
Haya, nyamaza sasa. Ataondoka, mimi nitamuondoa hapa
Lini?
kesho.
Niahidi.
Haya, nakuahidi msumbufu wangu.
Haya.
Leo wewe kazini saa ngapi?
Saa 4.
Aha, okay.
Aha, unataka mimi niondoke hapa, si ndio? Sawa, nitaondoka, lakini sitaondoka peke yangu. Nitaondoka na Keni. Karibu.
He? Basi Keni alifungua mlango na akakutana na mwili wa Lulu uliokuwa hauna nguo hata moja mwilini. Akashtuka sana na kufunga mlango haraka haraka. Akaganda pale mlangoni huku ameshikilia kitasa cha mlango. Na mara Ashu akatokea akamuuliza, unafanya nini hapo? Akasema, nilikuwa namgongea Lulu. Ashura akasema, ngoja nikusaidie. Akataka kufungua mlango. Keni akazuia, akasema hapana, acha tu.
Unafanya nini hapa Keni?
Nilikuwa namgongea Lulu mlango.
Aha, basi ngoja nikusaidie kufunga.
Aa, acha tu, acha. Nitakuja baadaye. Twende chumbani kwanza.
Haya. Mbona unahema hivyo?
Nani anahema? Mimi?
Ndiyo, tena kwa nguvu.
Nguvu zipi?
Umefanya nini? Mbona unaniaktia hivyo?
Nimefanya nini bo? Hebu niache bwana, mbona unanifanyia hivyo? Yaani nisihemi sasa, kwanza nisihemi kwani nimekufa mimi? Naona unanitafutia visa tangu kumekucha asubuhi hivyo.
Haya basi, nimenyamaza, sizungumzi tena.
Lulu kule chumbani alikuwa akiwasikia na akatabasamu na kusema, iko siku tu yatakushinda na utanivaa mzima mzima.
Basi usiku ulifika na Keni alikuwa hajalala, anajigeuza geuza tu kitandani huku akiendelea kufikiria jinsi Lulu alivyoumbika kumzidi hata mkewe Ashura. Basi akatoka, akaguna, akanyanyuka, akaenda kwenye friji, akachukua maji baridi, akanywa, akamaliza, akafunga chupa na kurudisha. Akajitengeneza kaptula yake vizuri na kisha akafunga friji. Alipogeuka akakutana uso kwa uso na Lulu akiwa yuko mtupu tena. Mungu wangu! Basi Lulu alimuwahi Keni mdomoni na kuhakikisha anakitoa kitendea kazi chake, alafu akaendelea na mautundu mengine. Keni alijitahidi kujitetea kusema niache wewe, lakini Lulu aliendelea kufanya mautundu yake haraka haraka. Basi ilifika mahali wakajiachia, na walipomaliza kufanya yao wakaachana, kila mmoja akaenda na zake. Walielekea vyumbani mwao na Keni alienda moja kwa moja bafuni huku akijilaumu kwa nini amefanya vile. Wakati huo Lulu alikuwa akijipongeza na kufurahia mautundu yote aliyoyapata kutoka kwa Kennedy. Ilipofika asubuhi, Lulu alimtazama Ashura kwa dharau chini juu, kisha akamfyonza na kwenda kukalia kochi akaiweka miguu yake juu kwa dharau kabisa.
Ngoja nimpigie Keni simu. He, huyu Keni naye ana mawenge. Sasa asubuhi hii ameondoka ameiacha simu huku, mbona inalia ndani?
Da, yani mawazo hayaniisi nilivyofanya tukio lile na Lulu jana. Da, aise, naomba isiwe kwenye uhalisia, iwe kama ndoto tu. Mungu wangu, da.
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Mtatusamehe kwa kuwa leo imekuwa fupi kidogo, lakini hivi punde tutawaletea nyingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.